Baada ya ile makala yangu niliyoiachilia masaa kadhaa yaliyopita, nikijaribu kufafanua kwamba sisi kama pioneers, community ya pioneers, tunahitaji kuwa active community ili tuweze kuwasaidia Pi Core team kuharakisha open mainnet, nikiwa ninayarejelea na kuyasisitiza tena yale majukumu 11 ambayo sisi kama pioneers tunahitaji kuyatekeleza ili kuwasaidia Pi Core team kuharakisha uzinduzi wa open mainnet. Sasa ninarejea kwa ufafanuzi mwingine mdogo mfupi. Ninakuahidi safari hii itakuwa ni dakika chache sana. Ninakuja kwa taarifa ile ya KYC na Banxa, na narejea kwenu nikitaka kupigilia msumari katika hoja ile ile kwamba sisi kama pioneers tunalo jukumu na tunao wajibu wa kuutekeleza ili kuwasaidia Pi Core team kuharakisha open mainnet. Ndugu zangu, inatutegemea sisi kwa asilimia zaidi ya 60 open mainnet kuharakishwa, kuwahi au kuchelewa. Na kama kulivyokuwa na vigezo vya sisi kuingia open network, mnakumbuka kulikuwa na kigezo cha wallet, kufikiwa kwa wallet milioni 10 zilizofanyiwa migration na KYC, idadi ya watu ambao walikuwa KYC ilikuwa ni milioni 15, 18, around there, you remind me. Lakini hivyo vigezo vilitusaidia kwenda kwenye open network. Sasa kwenda kwenye open mainnet, kigezo kikubwa ambacho hapa Pi Core team wanang'ang'ana na kupambana nacho ni kuhakikisha hii bei iliyoko kwenye soko la ulimwengu wa nje ambayo tunasema inaendeshwa kwa supply and demand, hii bei ikaribiane, ianze kupanda mlima kuelekea kule kuliko na GCV ya source code. Otherwise hawawezi kuactivate source code. Sasa nataka nije kwenu kuwahakikishieni kwamba Dr. Nicholas ndiyo maana anaitwa daktari. Ndiyo maana anaitwa daktari. Yeye pamoja na muasisi mwenzie wa hii Pi Network wamejaliwa akili ya upekee, ni magenius hawa majamaa. Nataka nikuthibitishie kwamba tupende tusipende, sisi kama pioneers, sisi kama ecosystem ya Pi Network, tupende tusipende, wenzetu wamekuwa wakihamasisha tuwe passive community, community ambaye haifanyi chochote, imeshika mikono na msubiria tu Dr. Nicholas atupeleke kwenye open network, wakati Dr. Nicholas naye anahitaji sisi tufanye mambo kadha wa kadha yatakayo influence soko, supply and demand, ili price ipande. Sasa nataka niwaonyesheni ni kwa namna gani Dr. Nicholas anatulazimisha sisi kama pioneers kuingia kazini actively kusababisha open network itokee kesho kutwa. Na kwa hili ndugu zangu, nina furaha sana, nina furaha nyingi sana, na I'm confident, naweza sasa kuwaambia kwa ujasiri kabisa, very soon tunakwenda kwenye open mainnet. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Principle iko pale pale, kanuni iko pale pale. GCV ya dola 314,159 ambayo iko embedded kwenye blockchain, kwenye source code ambayo tuliitengeneza wakati tuko kwenye enclosed mainnet, itakuwa activated ile source code itakuwa activated baada ya dalili zote kuonesha kwamba price kwenye soko la nje iko stable. Sasa ile price itakuwaje stable? Itakuwa stable pale ambapo demand ya Pi itaenda juu sana sana sana. Yaani Pi itakuwa inahitajika kila kona, Pi inatafutwa kama shilingi. Yaani Pi inatafutwa na kila mtu kule kwenye soko la duniani. Pi ikianza kutafutwa kwa kiwango hicho, halafu supply yani Pi haipelekwi na mapioneers, haipelekwi kule, supply yake iko chini. Ndugu zangu, Mkakati wetu sisi kama mapioneers ulikuwa unaongozwa na Doris Yin, Grand Ambassador, akitushawishi tufanye ile majukumu 11. Namba 1, tusiuze Pi. Namba 2, tununue zile Pi zilizoko kule. Akaendelea kuorodhesha na majukumu mengine ambayo ndugu zetu walikuwa wanaona kama vile haikustahili, lakini sisi tuliona inastahili. Sasa hiyo ndio ilikuwa mikakati yetu sisi kama mapioneers. Sasa na yeye Dr. Nicholas kwa upande wake na core team walikuwa na mikakati yao. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo Dr. Nicholas kwa ugenius wake atatulazimisha tuwe active community na tumsaidie hata bila kupenda, tumsaidie yeye kuistabilize ile price, kuifanya ile price kule kwenye market, kwenye soko iwe stable, ipande juu na iwe stable. This is what is going to happen. Hiki ndicho kinachokwenda kutokea. Pi Core team walikuwa na mkakati wa kwanza. Acha hii mikakati yetu sisi na pioneers na GCV ambassadors, achana na hii mikakati yetu. Pi Core team walikuwa na mikakati yao. Mkakati wa Pi Core team wa kwanza ilikuwa ni ile auction ya domain names. Walileta mnada wa domain names ili kuhakikisha makampuni, mabiashara makubwa, mataasisi, maserikali, kila mtu huko duniani anayehitaji presence yake kwenye internet, kwenye blockchain, ananunua jina la domain. Na akaufanya uwe mnada. Mnakumbuka ndugu zangu? Mnada maana yake ni nini? Kwamba kuna mtu anaweka dau, na alisema dau la chini kabisa kwa kila jina ni Pi 10. Kwa maana kwamba ili mtu aweze kuweka mnada, aweze kuweka dau, lazima aanze na Pi 10. Kwa hiyo watu walianza kupandiana dau. Majina mengine yaliwekewa dau mpaka Pi 30,000. Wakati tumemaliza wiki moja tu ndani ya mnada, tulipewa takwimu kwamba Pi milioni 3 tayari zilishawekwa kwenye huo mnada. Mpaka leo naamini zitakuwa zimewekwa milioni tu za kutosha. Twende taratibu ndugu yangu, utanielewa tu. Utanielewa tu. Natumia lugha laini, lugha nyepesi, lugha ya kueleweka na mtu wa darasa la kwanza, sio la saba, la kwanza, utaelewa tu. Huo mkakati wa kwanza, hiyo strategy ya kwanza ya domain names auction inajitegemea, ikasababisha mapioneers wakaenda kununua Pi kule kwenye exchanges. Mapioneers ambao wana wallets zenye Pi zimefanyiwa migration wangeweza tumia hizo Pi zao, lakini pia walikuwa na ruhusa ya kwenda kununua zile Pi za kwenye exchanges na wazitumie kwa ajili ya kuweka hizo. Sasa kwa wale wengine ambao sio mapioneers, ulimwengu mzima, dunia nzima, makampuni, mashirika, serikali, biashara mbalimbali, wanapata wapi Pi za kwenda kununulia majina ya domain? Lazima waende kwenye exchanges. Kwa hiyo hatua ya kwanza, Pi za kule zinaadimika kupitia kununuliwa na hao wanaotaka kwenda kununua hayo majina. Mkakati wa pili ambao nimewadokeza kwenye makala yangu iliyotangulia, nikasema nitapata utulivu, nitakuja nitafafanua huo mkakati. Wafuatiliaji wa mambo walishaligundua hili tu kitambo. Pi Core team waliruhusu makampuni na biashara mbalimbali zianze kuendesha matangazo kwenye ecosystem ya Pi. Kitu ambacho wengi walikuwa wajui ni kwamba yale makampuni yalikuwa yanalipia hayo matangazo kwa kutumia Pi, sio kwa kutumia dola. Sasa iko hivi ndugu zangu, kwa kawaida shughuli kama hizi zilitakiwa zilipiwe kwa kutumia fiat money. Kwa nini? Kwa sababu zina support ile project. Kwa mfano Pi wakati inaanzishwa inahitaji rasilimali nyingi sana kuendesha huu mradi. Kwa hiyo core team wanahitaji ku raise fedha, ndio maana walikuwa wanahitaji partners, zinahitaji ku raise fedha, fiat money kabisa, ili wazitumie hizo fiat money katika kuendesha majukumu mbalimbali ya huu mradi. Kwa hiyo kitendo cha kuruhusu matangazo ya kibiashara kungewapatia fedha za kawaida, dola, ili waendeshe, lakini hawakutaka. Kwa Hiyo ilikuwa ni rahisi kueleweka kwa watu kwamba huu mradi umeruhusu matangazo ili wapate hela, lakini watu wengi tulijua hizo wanatafuta pesa za kawaida, fiat money. Sasa imedhihirika matangazo hayo yote yalikuwa yanaendeshwa na wameyaruhusu yaendeshwe kwa kulipia kupitia Pi, yani currency ambayo makampuni yanatumia kulipia hayo matangazo ni Pi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Pi inazidi kuadimika, kwa sababu ili kampuni au biashara ilipie tangazo lake inabidi waende kwenye exchanges kule wakanunue Pi kule. Wakienda kununua Pi kule wanakuja kulipia matangazo. Walikuwa ni mkakati mwingine tena wa Pi Core Team kuhakikisha demand. Kumbuka supply tuna control sisi kama pioneers. Hatutoi Pi zetu kwenye ecosystem kuzileta huku. Kwa hiyo tunapojizuia sisi kuleta Pi zetu huku tuna control supply ya Pi. Lakini wao Pi Core Team wana control demand. Wanaongeza tu demand ya Pi. Wanaongeza tu demand ya Pi huku duniani ili wanadamu huku duniani ulimwenguni watafute Pi. Yaani Pi Core Team kazi yao ni kuongeza tu demand. Sasa achana na hiyo mikakati miwili. Mkakati uliovunja sasa, uliovunja rekodi ambao unakwenda kuhakikisha kwamba tunaingia open mainnet kesho kutwa. By the way, niwakumbushe ule mkakati wa kwanza wa auctioning ya domain name umepangiwa miezi mitatu. Kwa hiyo tuliuanza mwezi wa 3, utaenda kuisha mwezi wa 6 mwishoni tarehe 28. Unaona mpaka hapo? Kwa hiyo mpaka hapo angalau tulikuwa tuna matarajio kwamba kama Pi zitafanikiwa kuadimika huku nje kwa kipindi cha miezi mitatu, tunaweza kwenda open mainnet ndani ya hii miezi mitatu. Hayo yalikuwa ni makadirio na matarajio kwamba hii miezi mitatu ya auctioning ya domain name ingekuwa inatupeleka kwenye open mainnet kwa mkakati wa Pi Core Team. Sasa sikiliza hii. Sasa hivi Pi Core Team wameingia strategic partnership na Banxa. Wameingia strategic partnership na Banxa ili Banxa watufanyie sisi pioneers KYC kwa niaba ya Pi, au sio tu sisi, watu wengine wowote ambao hawajawahi kuchimba Pi wala sio mapioneers, ambao wameenda huko kwenye exchanges wakanunua Pi, wanataka wazitumie hizo Pi tutakapoingia open mainnet. Wanataka watumie Pi zao. Sasa Banxa wameingia strategic partnership na core team ya Pi ili wafanye KYC kwa hao watu ambao sio mapioneers au ni pioneer lakini kajiunga leo na mradi huu wa Pi, badala ya kusubiri siku 30 au sessions 30 za kuchimba Pi mpaka aje apate mwaliko wa KYC, afanye KYC, asubiri migration, alafu apatiwe migration ili na aanze kushiriki open mainnet. Anaweza kujiunga na mradi wa Pi leo kama ana hela zake, akafanyiwa KYC ndani ya dakika kadhaa na Banxa, alafu anapata wallet ambayo ipo kwenye blockchain ya Pi. Ile wallet inakuwa activated, ananunua Pi zake, kwa sababu akisubiri hizi za kuchimba mpaka hajafanyiwa migration atachelewa. Ananunua Pi zake kule kwenye exchange platforms, anazituma zinakuja kwenye wallet hii. Kwa hiyo kajiunga na mradi wa Pi leo, kawa pioneer, kafanyiwa KYC, wallet yake ikawa activated, akanunua Pi zake 3, 4, 5, 10 kutoka kule, akazileta kwenye wallet yake. Tayari ana wallet ya Pi, yeye ni pioneer, ana wallet ya Pi, amefanyiwa KYC, wallet yake iko active na tayari anaweza kushiriki open mainnet ikitokea kesho. Hilo ni jambo la kutamanisha. Hilo ni jambo la kumfanya kila mtu ambaye yuko ulimwenguni na hajachimba Pi na anataka zile Pi azitumie kwenye open mainnet, anaweza kutaka kufanya hilo jambo kwa haraka. Vyovyote vile wengi watakimbilia ili option haraka sana. Sasa sikilizeni niwaambie utamu uko wapi. Na by the way, mnafahamu wote, tunajua Kwamba tukienda kwenye open mainnet huwezi kutumia Pi zingine zozote zilizoko nje ya ecosystem ya Pi. Yaani, sorry, nje ya blockchain ya Pi. Yaani ili uweze kuzitumia Pi, kama umenunua Pi zako ziko tu zina hang kokote kule, uweze kuzitumia katika miamala hii ya blockchain ya Pi kama hauna wallet, hauna pochi iliyoko ndani ya blockchain ya Pi. Ngoja nirudie hapo. Wanaoweza kufanya miamala ya GCV dola 300,000 inayoongozwa na source code ya Pi ni wale ambao wana pochi, wana wallet zilizoko ndani ya blockchain ya Pi. Ngoja nirudie tena. Tutakapoingia open mainnet, tukaanza kuhudumiwa na zile dApps na makampuni na mashirika mbalimbali na biashara mbalimbali kwa kutumia GCV, source code ya ile smart contract, zile smart contract, ile source code ya Pi network. Tutakapoingia open mainnet, utaweza kufanya miamala kwa kutumia tu pochi ambazo ziko ndani ya blockchain ya Pi. Bila shaka hapo tumeshaelewana. Sasa pochi ambazo ziko ndani ya blockchain ya Pi ni pochi zipi? Ni pochi za mapayonia, ni pochi za watu ambao wamejiunga na application ya Pi, wakachimba Pi, wakatumia browser ya Pi, Pi browser, wakatengeneza wallet. Kwa hiyo wallet zote za mapayonia ziko kwenye browser, kwenye blockchain ya Pi. Sasa tatizo la wallet hizi tulizonazo, wengine wamefanyiwa KYC, wakafanyiwa migration, kwa hiyo tayari hizo wallet zao ziko active, zina uwezo wa kufanya miamala. Kuna kundi la pili, wamefanyiwa KYC lakini hawajapata migration. Kwa hiyo wallet zao bado ziko dormant. Wallet yake kweli iko kwenye browser ya Pi, kwenye blockchain ya Pi, lakini haiko active. Kwa hiyo haiwezi kufanya miamala ya kuuza, ya kupokea Pi na kutuma Pi, haiwezi kwa sababu haiko active. Ingawa kafanyiwa KYC, ni KYC lakini haijafanyiwa migration, haiko active ile wallet yake. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni mapayonia ambao wamejiunga na mradi, hawajafanyiwa KYC, lakini pia hata kwa sababu hawajafanyiwa KYC haiwezekani kama wamefanyiwa migration. Kwa hiyo wallets zao pia ziko dormant. Tuko wangapi mapayonia sasa hivi? Tunakaribia milioni 70, tumeshapita milioni 60. Waliofanyiwa KYC ni karibu milioni 20. Kwa hiyo kuna mapayonia zaidi ya milioni 40 hawajafanyiwa KYC. Halafu kuna wale waliofanyiwa KYC na hawajafanyiwa migration. Hebu chukulia labda pochi milioni ngapi? Ondoa milioni 11. Inawezekana milioni 50 pochi zao ziko dormant. Hawana pochi za kuingia kwenye mainnet. Unadhani kitakachotokea ni nini kama kesho tutafunguliwa tuingie open mainnet? Watakaofanya miamala ni hawa milioni 10, ni hizi pochi milioni 10 tu. Sasa angalia mkakati wa Pi Core Team. Wanataka kuhakikisha karibu wote milioni 60 tuna uwezo wa kuingia open mainnet. Na sio milioni 60 tu, wanaongeza mamilioni mengine, labda hata milioni 50 ya walimwengu ambao hawakuwa mapioneers mwanzoni, wanawaongeza ili tukiingia open mainnet tuna jamii kubwa sana ya kufanya miamala. Sasa wameingia mkataba au partnership na Banxa, ili hiki ndicho ambacho Banxa wanakifanya. Banxa wanakufanyia KYC. Wakisha kufanyia KYC kwa utaratibu sasa waliouweka, kisha kufanyia KYC, ile KYC yao inakuwezesha wewe ile wallet yako kwa yale makundi mawili sasa. Kundi la kwanza wale waliofanyiwa KYC na Pi Core Team, lakini pengine bado hawajafanyiwa migration, kwa hiyo wallet zao ziko dormant, haziko active. Na kundi la tatu hawa ambao hawajafanyiwa KYC kabisa. No, hilo kundi la pili. Kundi la tatu ni hawa walimwengu ambao hata hawapo kwenye mradi wetu wa Pi. Hawa wote akitaka anachagua, mimi nataka kufanya KYC with Banxa, wanakufanyia. Wakisha kufanyia, kwa sababu kuna utawalipa, Kuna kiwango unachokilipa pale, utawalipa, na utakapowalipa wana activate hizo taarifa zako wanazituma kwenye Pi Core Team. Wakizituma Pi Core Team, kwa sababu wana mkataba, wana makubaliano, wana ushirikiano, wana partnership, Pi Core Team wana activate ile wallet yako, hata kama hujafanyiwa KYC bado, ile wallet yako ya Pi iliyoko kwenye browser ya Pi, kwenye blockchain ya Pi, inakuwa activated, inakuwa active. Ho, ho. Ikishakuwa active, kumbuka hujafanyiwa KYC na Pi bado, bado unasubiri mwaliko wa KYC, lakini wallet yako tayari inakuwa active. Ikiwa active maanake ni nini? Tayari ina uwezo wa kupokea Pi, ina uwezo wa kutuma Pi. Umeelewa ndugu yangu mpaka hapo? Huyu ambaye alishafanyiwa KYC na Pi lakini bado hajapata migration, bado wallet yake iko dormant, naye pia akitumia hii njia wallet yake inakuwa activated, inakuwa na uwezo wa kupokea na kutuma Pi. Umeelewa mpaka hapo? Huyu mwingine ambaye wala hakuwepo katika mfumo, sasa anaamua leo anajiunga na Pi dakika hii tunapoongea, anachukua application ya Pi anaijaza, alafu anakuwa tayari ni pioneer, anaanza kuchimba. Siku ya kwanza, ya pili, anaamua kufanya KYC na Banxa, na inachukua dakika 5 tu na Banxa, kama ukijaza fomu yao vizuri ukalipa wanachokitaka, 5 minutes wanasema unakumalizia hiyo KYC yako. Unafikiri ni walimwengu wangapi watakaoingia kwenye huu mradi kupitia hiyo njia? Kwa hiyo mtu anaweza kaingia leo, ndani ya siku 2-3 tayari ni pioneer mwenye wallet. Sasa hizi wallet zote za kundi la pili na kundi la tatu na kundi la nne zitakuwa active. Hajafanyiwa migration bado na Pi, lakini wallet yake iko active na uwezo wa kupokea Pi na kutuma Pi. Halikuwa hajafanyiwa KYC wala migration, tayari ana pochi ina uwezo wa kupokea Pi na kutuma Pi. Alikuwa ni mtu wa huko nje tu, wala hakuaga anachimba Pi, lakini sasa kashakuwa pioneer, ana pochi ina uwezo wa kutuma Pi na kupokea Pi kwa sababu ya Banxa. Maana yake ni kwamba hizi pochi zote za haya makundi yote zina uwezo wa kununua Pi kutoka kule kwenye platform za kubadilishia, exchange platform, zikanunua Pi 5, Pi 10, Pi 20, zikaingiza humu kwenye wallet zao, na wallet hizi tayari zimo kwenye blockchain ya Pi. Kwa hiyo tukiingia kesho open mainnet, hao watu tayari wana Pi za kutumia na wanatumia Pi zao kwa GCV kwa sababu wana operate kwa smart contract za source code. Source code. Kwa hiyo watakuwa wanahudumiwa kwa GCV. Naona mpaka hapo tuko pamoja, ila hujauona uchawi bado. Huu ndio uchawi, na hapa ndiko kwenye furaha yangu. Sikiliza hizi hesabu sasa, hapa ndiko kwenye furaha yangu, ili uone kwamba Pi Core Team wanatulazimisha sisi kuhakikisha kwamba tunawasaidia kuharakisha open mainnet. Wanafanya vipi vipi kutushawishi sisi au kutulazimisha tupende tusipende? Maana tulikuwa tunashawishiana kwa hiari, tulikuwa tunahamasishana kwamba jamani, tukanunueni Pi za kule kwenye exchanges ziadimike, jamani tusiuze Pi zetu. Sasa angalia walichokifanya hawa magenius, ili uelewe kwamba wana akili hawa majamaa. Hiki ndicho wamekifanya hawa. Wewe ukitaka kusubiria mwaliko wako wa KYC kutoka Pi Core Team, hawana mashaka, hawana shida na wewe. Sio lazima kwenda Banxa. Wanaokwenda na Banxa ni wale wanaotaka haraka. Sasa wewe na mimi ambao hatutaki haraka, tuendelee kusubiri. Wenzetu waendelee na open mainnet, wanunue magari yao, wajenge majumba yao. Wewe endelea kusubiri KYC yako na migration zako za Pi Core Team. Wataendelea kufanya, sio kwamba watafanya, watafanya tena bure tu kama zamani. Wataendelea hivyo hivyo. Umeelewa ndugu yangu? Lakini wale ambao hawataki hiyo subira, anasema mimi nina Pi zangu 1000, 2000, zinaendelea kuchimbwa huku na zitafanyiwa migration, lakini sijapata migration bado ya Pi, mimi nataka nipate Pi za kutumia. Na akinunua kule kwenye exchanges zikabaki kule zimelistiwa kule, hatuweza kutumia kwenye blockchain ya Pi, hawezi. Sasa lakini anataka, unajua anafanyeje? Anaamua kuingia gharama kidogo, ana KYC na Banxa, anahamisha zile Pi zake zilizoko kwenye exchanges zinarudi kwenye pochi yake, na alikuwa hajafanyiwa, pochi yake ilikuwa dormant, sasa iko active, zinarudi, anaanza kuzitumia sasa kama yule ambaye amefanyiwa migration.
Sasa hesabu, sikiliza, hesabu ziko hivi, hesabu ziko hivi ndugu yangu. Sisi ambao tunataka tufanyiwe KYC na Banxa ili pochi zetu ziwe active, ambao tumejiunga leo na Pi na tunataka tuwe mapioneers wenye pochi leo leo, tuingie open mainnet leo leo. Unajiunga, unafanyiwa KYC na Banxa, unawalipa $100. Dola ngapi? $100. Lakini hizo dola 100 hauzilipi tu hivi kwa hela, unaenda kuchukua hela zako na kuzilipa. Kuna condition, kuna mchakato, kuna taratibu, lakini twende kwenye hesabu. Wao wanachokifanya, hizo dola 100 hizo ambazo utawalipa kama ada ya huo mchakato. Wewe si unataka haraka bwana, si unataka uwe na pochi leo, na hiyo pochi si unataka iwe active iweze kufanya miamala leo? Usione shida, ulipe. Sasa unafanya hivi, hizo dola 100 zinatumika kununua Pi. Kwa hiyo unawalipa kwa Pi, sawa, unawalipa kwa hela, kwa dola 100, lakini hizo sio kama wanakaa na wao, wanazitumia hizo dola yani zinageuzwa kuwa Pi. Hauna haja ya kwenda kwa mawakala, kwa agenti, ununue stablecoin, ukanunue Pi, uje uwalipe kwa Pi. Wao watakwambia kama una account CRDB, una account NMB, una account benki, au una hela yako yoyote ambayo unaweza ukaitransfer iende kwao kwa Visa card au kwa kadi, zitaenda hela yani hizo hela ulizonazo wewe ziende kwao, zitakuwa converted ziwe dola, na hizo dola zitumike kununua Pi. Umeona michakato hiyo? Kwa hiyo huna mzunguko mrefu, zitanunua Pi. Hizo Pi ndo zitakulipia wewe huo mchakato wa nini? Huo mchakato wa kwa KYC na wao. Tupige hesabu leo kule sokoni, maanake unafikiri hizo Pi utakazowalipa Banxa zinanunuliwa kutokea wapi? Hazitoki kwenye ecosystem, hazitoki. Ndio maana nakwambia kina Nicholas ni magenius, wana akili. Hizo Pi utakazozitumia kuwalipa Banxa hazitoki kwenye ecosystem, hazitoki kwenye wallet za mapioneer, zinatoka kule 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 kwenye ma exchanges. Sasa leo thamani ya Pi moja kule tuchukulie tu ni senti 60 za dola. Chukua dola 100 unazolipa wewe, gawanya kwa senti 60, unapata Pi 166. Pi ngapi? 166. Pi ngapi? 166. Kwa hiyo kwa bei ya leo, ukitaka kufanyiwa KYC na Banxa, manake hizo hela utakazotumia zinaenda kununua Pi 166 kutoka kule kwenye exchanges. Tunaenda pamoja mpaka hapo, tuende taratibu. Kumbuka naongea na mtu wa darasa la 7 hapa. We kama ni wa chuo kikuu nielewe haraka, poa. Hao wengine wa chini tuende taratibu ili waweze kunielewa pia. Ehe. Sasa tupige hesabu. Tuna pioneers milioni 60 na ushe. Waliofanyiwa KYC ni kama milioni 20. Wamebaki milioni 40 hawajafanyiwa KYC. Maana yake hao milioni 40 hawana KYC na hawana migration. Tumeenda pamoja eh? Kwa hiyo kuna pochi kama milioni 40 hapo zinahitaji kufanyiwa activation. Hazina KYC wala migration. Katika hawa milioni 20 waliofanyiwa KYC, milioni 10 ndio wamefanyiwa migration, milioni 11. Kwa hiyo kuna milioni kama 8 au 9 kadhaa hivi ambao wamefanyiwa KYC lakini hawajafanyiwa migration. Kwa hiyo kuna wallet, kuna pochi kama milioni 8 zingine ambazo hazina migration. Kwa hiyo ziko dormant, haziko active, haziwezi kushiriki open mainnet kama ikifunguliwa leo. Wajumlishe. Kwa hiyo tuna pochi kama milioni 48 au 50, wastani wa milioni 50, pochi milioni 50 ambazo hazina, ziko dormant. Yaani ni mapioneer ambao hawawezi kushiriki open mainnet leo kama ikifunguliwa. Milioni ngapi? Milioni 50. Twende taratibu. Twende taratibu. Kumbuka ni walimwengu wangapi leo, ni makampuni mangapi na biashara ngapi na mashirika mangapi ambayo baada ya kuona fursa ya open mainnet imekaribia wanatamani kuingia kwenye huu mradi, ni wangapi? Wape tu wastani, wape tu wastani wa milioni kama 50 hivi. No, ni nyingi sana, twende milioni 20. Kwa hiyo kwa wastani tuna influx, tuna kama milioni 20 ambao wanaweza kutaka kuingia kwenye hii project sasa kwa haraka ndani ya mwezi moja miwili hivi, ndani ya mwezi moja au miwili waingie ndani ya hii project na wafanyie hizo KYC na Banxa. Sasa hawa milioni 48 au milioni 50 ambao tayari ni mapioneers, sio wote watakaotaka kwenda hiyo route. Wengine watakapoona open mainnet imeshakuja kesho, watatamani na wao wanunue magari, wanunue majumba, wanunue nini. Kwa hiyo watataka kwenda hiyo njia. Kwa hebu gawa katikati, chukulia kwamba katikati ya hawa milioni 50 tugawe katikati. Milioni 25 wataendelea kusubiri KYC za Pi ambazo ni bure. Milioni 25 watatamani kwenda na Banxa. Punguza hata iwe milioni 20. Kwa milioni 20 kati ya hawa pioneers watatamani kwenda na Banxa. Alafu wale wapya milioni 20 waliokuja ukiwajumlisha milioni 40. Kwa hesabu za haraka haraka, piga tu haraka haraka kichwani, pioneers milioni 40 wanaweza wakatamani kwenda na Banxa. Manake watalipa $100 kukamilisha mchakato ili wawe na pochi. Wakishakuwa na pochi, akishakuwa na pochi ambayo ina uwezo wa kutuma na kupokea Pi, atatamani angalau awe na Pi 2 au Pi 3 kwenye pochi yake, si ndio? Atatamani angalau awe na Pi 2 au Pi 3. Sasa kama amelipa Pi 166 kwa Banxa, 166, atatamani kuwa angalau na Pi 5. Kwa hiyo piga hesabu ya Pi 170 kwa pochi moja ili kukamilisha mchakato na kuwa na balance ya Pi 5 ndani yake kwa ajili ya matumizi, tukiingia kwenye open mainnet. Hapa ndipo utamu utakapokuja. Watu milioni 40, pochi milioni 40 ziwe activated na Banxa, zinahitaji, kila moja inahitaji wastani wa Pi 170. 170 mara milioni 40, unafikiri ni Pi ngapi? Yaani 170. Pi 170 mara pochi milioni 40. Pi 170 tu mara pochi milioni 1 ni Pi milioni 170. Mara 10 hizo ni Pi milioni, imagine Pi milioni 1,700. Hizo ni Pi milioni 1,000, yani bilioni 1.7. Na hao hizo ni pochi milioni 1, milioni 10 tu. Milioni 10 tu. Kama tunazungumza pochi milioni 40, tunazungumza uhitaji, demand, tunazungumzia demand, mahitaji ya Pi bilioni 1.7 mara 4, ambazo ni Pi, ni demand ya Pi bilioni 7 on average. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Yaani Pi Core team kwa kupartner na Banxa, huu mkakati wa kwamba wanataka walipwe kwa Pi ili wa activate pochi za watu, Tayari Pi Core team wametengeneza demand ya Pi bilioni 7. Hivi unaelewa maana yake? Okay, ili uelewe nisikilize vizuri. Sasa hivi tunapoongea, miamala inayofanyika kwenye haya masoko matano, hizi exchange tano ambazo zimefanyiwa KYB na Pi, miamala inayofanyika kwa siku kwa wastani, Pi zinazokuwa traded kwa siku tuseme ni Pi milioni 200. Sio bilioni, milioni M, M mama, milioni 200 ndizo zinazofanyiwa trading kwa siku. Manake Pi zilizopelekwa na mapayonia kule kwenye soko ni wastani wa milioni 200 zinazotrediwa kule kwa sasa. Circulation ya Pi sasa hivi, yani Pi ambazo zimechimbwa, zimefanyiwa migration, zile zilizo ambazo ziko kwenye pochi za watu na zimelokiwa, na zile ambazo hazijalokiwa, jumlisha, yani zile Pi ambazo hazijalokiwa kwenye pochi za watu, zile pochi milioni 11 unazozijua wewe, jumlisha zote. Jumlisha zile pochi zote zilizofanyiwa migration, Pi zilizolokiwa na ambazo hazijalokiwa, zote kwa pamoja ni wastani wa bilioni 6.7, bilioni 6.17, bilioni 6.17 ndio Pi zilizoko kwenye circulation mpaka sasa. Sasa hebu fikiri, Zilizotoka kule zikaja kwenye exchanges zinazunguka zunguka tu huku zinarandaranda, zinafanyiwa trading kwa siku. Ni wastani hizi unazosikia zinauzwa 0.5 dola, 0.6 dola. Ni Pi chache sana, kama milioni mia kadhaa hivi. Volume ya siku kama leo ni wastani wa milioni 200. Sasa kwa huu mkakati wa Pi wa KYC na Banxa, Pi Core Team, Magenius, Dr. Nicholas, oh, I salute this man, amefanikiwa kutengeneza, kucreate demand ya Pi bilioni karibu 7. Yaani maanake kutakuwa na mapayonia wanaokimbizana huko sokoni kutafuta Pi ili waje walipie KYC yao kwa Banxa na wapate Pi za kuzitumia kwenye Open Mainnet. Ndugu zangu, Pi Core team wamefanikiwa kutufanya sisi kuwa active community kwenda kununua Pi hata ingawa tulikuwa hatutaki. Tutazinunua tu. Kwa sababu ukishasikia Open Mainnet itafanyika wiki ijayo, na tayari kuna njia ya wewe kupata pochi ambayo iko active, inaweza kuwa active kwenye Open Mainnet. Ingawa umejiunga na Pi leo au jana, lakini unaweza ukapata pochi yako ikawa active leo na ikawa na Pi, na unatakiwa vidola vichache tu. Wengi watafanya hiyo. Kwenye lile kundi la mapioneers karibu milioni 60-70, hawatakosekana mapayonia milioni kadhaa, labda 10, 20, 30, watakaokimbilia hiyo njia ya KYC na Banxa. That is to say, hiyo ni kusema Pi Core team kwa mara nyingine tena wametufanya wajinga, wameprove kwamba wana akili. Kwa sababu nilikuambia hivi, ili tuweze kuingia Open Mainnet lazima ile cryptographic value ambaye ni GCV ya dola 314,159, angalau ile tayari ni stable price, ni stable price iliyoko kwenye source code. Lakini mabenki tulionayo, serikali tulizonazo, mabiashara yaliyoko huku duniani ambayo yanahitaji kutuhudumia sisi, hayaangalii ile, yanaangalia market value, commercial value ya Pi. Na nikakwambia ili Pi iweze kuzinduliwa na source code iweze isife, isitelekezwe, isiachwe, ili iheshimiwe, lazima huku kwenye hii market value, hii bei ya huku sokoni ionekane kwamba haiko chini sana, imepanda mlima, inakaribia kuelekea kule, na kadri inavyokaribia kuelekea kule ndivyo ile itakavyokuwa stabilized kama stable coin. Na nikakwambia namna pekee ya kudrive hii bei ya soko iende kule ni vitu viwili. Cha kwanza, control supply. Hakikisha supply sio kubwa. Na cha pili, ongeza demand, ongeza uhitaji wa Pi. Utakapoongeza uhitaji wa Pi na utakapo control supply, utafanya kile kinachoitwa price pegging. Price pegging ni michakato ya siri ya ndani unayoitumia kufanya scarcity, kufanya kuadimika kwa bidhaa au huduma, na hatimaye upate nguvu, power ya kuset price. Na nikasema usidanganyike, katika principles za kiuchumi tunajifunza kwamba market forces, zile nguvu za soko, supply na demand, ndo huwa zinatengeneza bei ya bidhaa au huduma. Lakini ile ni theory. Katika practicals huwa hakunaga free market ya aina hiyo. Kuna kitu kinaitwa mkono usioonekana, invisible hand. Kuna nguvu iliyoko nyuma ya supply, nyuma ya demand, inayolazimisha sasa kutengeneza ile price ya soko. Kwamba sisi tunadhani demand and supply ndio inayotengeneza price ya soko, lakini kumbe ile demand and supply inakuwa influenced. Kuna nguvu inayo influence demand and supply. Sasa kwa kesi yetu ya Pi Network, Pi Core team kwa ujiniasi wao wamefanikiwa kutufanya sisi community ya Pi tuwe ile invisible hand, tuwe ile mkono usioonekana, tuende tukanunue hayo mapai tuyatumie kufanya KYC na tupate Pi za kwenye wallet ambazo tulikuwa hatuna. Hizo wallet zilikuwa dormant, ziwe active sasa ili tuingie open mainnet. Nina uhakika Kwa mkakati huu namba 3 wa Pi, kumbuka nilipoanza kufafanua ule mkakati wa kwanza wa auction nilisema Pi wanaweza kuja na mkakati wa pili na watatu, na bado wanaweza kuja na mkakati mwingine hata wa 4 na watano, very possible. Lakini hawa majamaa wako very equipped, wana uwezo wa kuja na mikakati ya kuhakikisha kwamba ndani ya wiki moja Pi zinakauka. Zinakauka kule duniani. Na zitakapokauka, wakati huo huo wanahakikisha wanatutangazia kwamba siku fulani wanafungua open mainnet. Unadhani wakitangaza wiki ijayo wanafungua open main, wanazindua open mainnet, huku tayari Pi zimeanza kuadimika, zimeanza kupanda juu kama kwa spidi ya rocket. Halafu huku kwenye GC, huku kwenye ecosystem watu wanakuwa KYC, wanafanywa KYC kwa kasi ya kufa mtu. Nani atakayeuza Pi yake tena kwa $1? Wote tutakuwa tunasubiri kwenda kwenye open mainnet tuanze kutumia Pi zetu kwa GCV. Hivyo ndivyo walivyo tu control kisaikolojia. Unajua binadamu unamtengeneza kisaikolojia. Pi wametutengeneza kisaikolojia. Watu wataacha kuuza Pi zao kwa saikolojia hiyo tu. Watu wataacha kuuza Pi zao. At the same time watu wataanza kwenda kununua zile Pi zinazopatikana kule. Halafu tumaini la kuingia open mainnet litapanda. Na ukishaanza kuongeza hope ya watu kuingia open mainnet very soon, tayari umesharejesha morale, umeshafanya ile community iwe active, isiwe passive tena. Wataanza kufanya vile vitu unavyovitaka wewe kama core team, automatically mradi wako utafanikiwa. Narudia tena, I salute Dr. Nicholas na Pi Core Team. Hawa ni magenius. Iko siku huko tuendako, dunia itawakumbuka kama magenius waliowahi kuishi duniani. Ndugu zangu, niliahidi itakuwa fupi na kweli imekuwa fupi. Hongera kwa kunisikiliza mpaka dakika hii. Ninaamini mpaka hapo umerejeshewa tumaini jipya. Nikimaliza hii clip bila kuongea hiki kitu nitakuwa nimekukosea sana. Na kuomba kama ulikuwa umeacha kuchimba Pi ndani ya siku kadhaa zijazo, nina wasiwasi kama tutafika tarehe 28 June, I'm not sure. Ingawa tumeambiwa mikakati ya Pi Core Team ni ya miezi mitatu tu, kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, lakini sina hakika kama tutafika huo mwezi. Tutamaliza hii miezi mitatu kabla hatujaingia open mainnet. Kwa kasi hii ya Dr. Nicholas ya kuhakikisha anatupigisha kwata, tunakuwa active community, tunanunua Pi kama vichaa, tunazuia Pi zetu kuuzwa kule kama vichaa, tunakuwa conservative. Kwa kasi hii anayotupigisha nayo kwata, na uhakika zitaadimika mara moja, tutaelekea kwenye open mainnet haraka kuliko ile miezi tuliyoitarajia itatuchukua. Sasa basi, hii ndio kitu nataka ukijue, kadri tunavyoelekea kwenye open mainnet, uchimbaji wa Pi utaadimika. Sasa hivi kasi ya kuchimba Pi ni 0.0029. Unachimba Pi moja kwa siku 14, 15. Manake kwa mwezi una Pi mbili. Manake kwa mwaka mzima siku 365 una Pi 25 kwa mwaka mzima, kama utachimba kila siku bila kupoteza hata lisali moja. Tunapoelekea kwenye Pi, kwenye open network, tukishakaribia kwenye open mainnet pale, hiyo kasi itaondoka ya uchimbaji wa Pi. Kwa hesabu tulizopitishiwa za chini chini, utahitaji mwaka mzima kupata 0.01 Pi. Yaani 0.01, sio Pi nzima, mwaka mzima 0.01 Pi. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wanategemea kuchimba Pi kwa kutumia simu, itakuwa ngumu sana tena kuchimba Pi kwa kutumia simu. Ninaamini uchimbaji wa Pi utahamia kwenye vifaa vizito zaidi, vya kasi zaidi, vikubwa zaidi, kama kompyuta zitakazotumika kama nodes. Kwa hiyo tutahamia kwenye uchimbaji wa Pi kwa njia ya node, sio simu tena. Kwa sasa, wakati bado una uwezo wa kuchimba Pi, chimba Pi kwa spidi, usipoteze muda. Naamini pia kama ulikuwa umekata tamaa, zinduka usingizini, anza kuchimba Pi. Kama ulikuwa umeshapoteza akaunti yako, anza kuitafuta akaunti yako. Tumekaribia kuingia open mainnet na nina uhakika hatutachukua muda mrefu tena. Baada ya maneno haya, Ninaamini kuna namna utakuwa umepata nguvu mpya, umepata ari mpya. Na ndugu zangu, huu ni mradi wetu sote. Huu sio mradi wa Prophet Abraham Laizer, sio mradi wa nani yeyote yule. Huu ni mradi wa kila mtu. Mimi napigania hii kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu na kizazi changu na wajukuu zangu. Na wewe pigania kwa ajili ya uzao wako. Kila mtu ana manufaa kwenye huu mradi, wote tupiganie. Mimi ni ndugu yako na rafiki yako, pioneer mwenzio, Prophet Abraham.